Bwana, hii ni ripoti ya W News kupitia Wasafi Media. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya na ripoti kutokea hapa jijini Dodoma. Na kama umetembelea YouTube yetu ya Wasafi Media, utakuwa umekutana na taarifa inayomhusu afisa afya wa wilaya ya Mpwapwa anayejulikana kwa jina la Ismaili Wabu, ambaye sasa hivi yuko hospitali ya mkoa wa Dodoma, anaendelea kupatiwa matibabu baada ya kupigwa na baadhi ya wananchi wa kijiji cha Igoji 2 wilayani Mpwapwa mkoani Dodoma. Na hii ni baada ya kufika katika eneo hilo kwa ajili ya kutoa elimu inayohusu masuala ya mazingira, hasa katika swala zima la utengenezaji wa vyoo bora. Sasa hapa nimemtafuta mkuu wa wilaya ya Mpwapwa Mheshimiwa Sofia Kizigo. Yeye amezungumza kwa kubwa kuhusiana na tukio hilo na amesema mpaka sasa hivi watu watatu tayari wameshakamatwa ambao wamehusika na tukio hilo, na bado operation inaendelea kwa ajili ya kuwakamata wengine ambao wamejihusisha na tukio la kumpiga afisa afya huyo Ismail Wabu.
Mimi nimekaa wilaya nyingi, kuna watu wengine tamaduni zao, mfano kanda ya ziwa hivi, tamaduni zao, mama anapojisaidia au mwanamke, mwanaume naamini hatakiwi kuchuchumaa pale. Kwa hiyo sehemu kama hizo huwa tunaweka nguvu ya ziada kuhakikisha kwamba watu wanabadilika na wanaanza kutumia vyoo.
Ndio.
Sasa Ismail Wabu alipangiwa kwenda kata ya Iwondo, kijiji kinaitwa Igoji tu.
Ndio. Ndio.
Alikuwa anaenda na mwenzake, lakini mwenzake akapata dharura nje ya wilaya, akatoka nje ya wilaya. Kwa akaenda, amefanya uhamasishaji vizuri, na sio kwamba kile kijiji kwamba watu hawatumii vyoo, hapana.
Ndio.
Wanatumia vyoo ila sio wote. Kuna wachache sana, nimesahau idadi, sidhani kama inafika hata 10, ambao wanagomea kujenga vyoo. Vyoo vyao nyumbani, sio vyoo vya public, kwenye nyumba zao. Yaani wamejenga nyumba, hawajajenga choo. Na mkakati wa serikali kuhakikisha ili afya ikae vizuri, kila mtu anajenga choo nyumbani kwake. Kwa hiyo kilichotokea baada ya kuendelea na uhamasishaji, na hili tukio sio la kwanza, nimepata taarifa mwaka jana, mimi sikuwepo hapa, nilikuwa wilaya nyingine. Nimepata taarifa hata mwaka jana kulikuwa kuna tukio kama hili, sema alikufikia hivi kupigwa mtu kiasi hichi.
Ndio.
Kwa wale wakati yeye anaendelea na majukumu yake, kilitokea kikundi cha watu wakamzingira, wakampiga, wamemuumiza. Sasa hivi yuko hospitali anaendelea na matibabu, yupo General Hospital hapo mkoani.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kupata hizo taarifa, of course sisi kama serikali kupitia jeshi la polisi tulianza kufanya msako. Walikuwa wamekimbia, lakini jeshi la polisi lina mbinu mbalimbali ya kupata watuhumiwa wao.
Ndio.
Mpaka sasa hivi tunavyoongea tumeshakamata watatu, wapo mahabusu na tunawafungulia kesi, lakini na kuhakikisha na hao wengine wote watakamatwa popote watakapokuwepo Tanzania watakamatwa.
Ndio. Okay.
Kwa sababu wana kesi ya kujibu.
Sawa sawa.
Na labda tu nitumie platform yako kutoa wito kwa wanampwapwa na Watanzania kwa ujumla. Tunajua tuna mila desturi zetu na nini, lakini watumishi wanapokuja kufanya kazi zao za kila siku ambazo wameajiriwa kuzifanya, kama kuhamasisha ujenzi wa vyoo na usafi wa mazingira, wawape ushirikiano.
Ndio.
Kama kuna maswali yanawatatiza waelewi, waulize, kuliko kuchukua hatua ya kumpiga mtu ili asirudi tena kuhamasisha. Maana walimpiga ili asirudi kuhamasisha.
Ndio.
Tatizo lao ni hilo tu, yeye kuhamasisha watu kujenga vyoo majumbani mwao ili wavitumie wao na familia zao.
Okay, asante sana mkuu wa wilaya. Na pengine sasa hao maafisa wa afya sasa mmewekea utaratibu gani wanapokwenda sasa kuendelea kutoa elimu ya masuala ya ujenzi wa vyoo bora? Sasa hivi mmeweka utaratibu gani? Ili
Kimsingi tukio hili moja isichukuliwa kwamba kuna tatizo kubwa, hapana.
ndio.
Sehemu zote wanafanya kazi vizuri sana, na actually wananchi wanarespondi vizuri, kwa sababu tuna watu ambao wana vyoo vya zamani, wanapewa elimu wajenge vyoo bora kutoka vile vya kizamani.
Ndio.
Alafu kuna ambao walikuwa hawana vyoo, wanahamasishwa na kupewa elimu ili wajenge vyoo. Kwa hiyo tuna makundi mawili, Mapokeo yamekuwa mazuri sana. Sema unapodili na watu wengi hawakosekani watu ambao wanaelewa taratibu, nitumie hiyo lugha, wanaelewa taratibu.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu hiyo incident imetokea hapo kwenye kijiji cha Igoji Kuu, na actually ndio sehemu pekee ambayo imetokea hiyo incident mwaka huu, lakini mwaka jana pia ilitokea kama resistance. Maana yake tutahakikisha watumishi wetu wanalindwa vizuri wakienda kuhamasisha bila kutisha wananchi, kwa sababu huwezi kuenda pale na mapolisi ili wakahamasishe vyo, hamna mtu atakubali hata kupokea hiyo elimu.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo tumejipanga vizuri kuhakikisha mvua za El Nino ambapo mvua zimeanza kunyesha, kama itakuja El Nino tuhakikisha kunakuwa hakuna mlipuko wa magonjwa hasa kipindupindu. Na kipindupindu kinasababishwa na kinyesi. Ndio maana katika mkakati wa wilaya wa kujiandaa na kupokea hizo El Nino kama zitanyesha, kuondoa kwamba tumejipanga na shughuli za uokozi kama kutakuwa kuna mafuriko, lakini tulijua kutakuwa kuna magonjwa ya mlipuko kama kweli mvua zitanyesha nyingi. Ndio maana tunahakikisha wananchi wetu wana vyoo bora na mazingira yao yanakuwa safi ili wasipate magonjwa kama kipindupindu na malaria.
Sawa sawa mkuu. Na pengine sasa ni hatua gani pia zinaendelea kwa Ismail ambaye sasa hivi yuko hospitali pale General?
Kwa sababu ni mgonjwa, yeye anaendelea na matibabu.
Okay.
Niseme tu hivyo, anaendelea na matibabu na tunamwangalia kwa karibu kwa sababu ni mtumishi wa serikali na ameumia akiwa kazini, kwa hiyo tunamwangalia vizuri.
Okay.
Sasa hivi kwake kipaumbele chetu ni kuhakikisha anapona vizuri na anarudi kuendelea na majukumu yake.
Asante sana mkuu, nikushukuru kwa ushirikiano wako.
Asante sana, wasalimie Wasafi.
Asante.